Mimi binafsi nilitumwa kwa ajili ya kuja kusimamia kesi ambayo tuliambiwa kuna gari imekamatwa na chuma chakavu, kwa hiyo tuje tuangalie uhalali wa hivyo vyuma chakavu. Katika ambayo tuliyafanya, kwanza tuliukagua huo mzigo kuangalia kilichomo huko ndani kama kweli ni chuma chakavu, na kama chuma chakavu kuna leseni, lakini pia na zile tracking forms ambazo zinaonyesha vitu vimetoka wapi. Vitu ambavyo vilikutwa kwenye hilo lori ni pamoja na vyuma chakavu vilivyotoka kwenye matumizi ya watu binafsi, lakini pia kulikutwa kuna kitu ambacho mtaalamu wa TANESCO alikiita tail pig, yani kwa Kiswahili mkia wa nguruwe, lakini ni kachuma hivi na kenyewe sio kachakavu. Kulikutwa kuna waya ambaye mtaalamu wa TTCL alisema ni waya wao wa mitambo wa mawasiliano, lakini ni waya ambao unaonekana umetumika, ni waya wa kama mita 5. Pia kulikuwa kuna vitanda ambavyo vinaonekana ni kama vya hospitali. Na mwisho kulikuwa kuna vyuma ambavyo ni miundombinu ya reli, kwamba mataluma na vile vileli. Mtaalamu wa TRC alisema vile ni vya viberenge, na akawa specific akasema ni vya viberenge vya kwenye mashamba. Sheria ya mazingira kifungu cha 194 kinaruhusu mkurugenzi wa NEMC ama wakaguzi wa mazingira ambao mkoa wa Tanga wako 9 wanaruhusiwa kwa hiyo sheria kukubali mtenda kosa wa kosa la mazingira ambalo ni kosa la jinai alipe faini kama anataka, alafu kesi yake inaisha, lakini vitendea kosa na vyenyewe vile vinataifishwa, vinakuwa mali ya serikali.
Kuna watu walikuwa wanapata shilingi 200 200, 300 300, watashindwa kuzipata zile, watatafuta kwa njia nyingine na itakuwa si nzuri. Mimi ni mfanyabiashara wa spea za baskeli. Kuna spoku spoku na mitarimbo ilikuwa inaokotwa kila siku, lakini kuanzia juzi sasa vimeanza kuwa pia ni mzigo, hata matairi ya pikipiki na magari yanatobolewa. Tulikuwa tumepata watu wa kusafisha mji, sasa zile takataka tena nazo zimerudi. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, tunaomba huruma yako kwenye hili na liwe la haraka.
Chuma chakavu ina watu wengi sana hususan katika mji wetu wa Tanga. Na umesema mheshimiwa kwamba hili huna uwezo labda wa kusema huwezi kulisaidia au unaweza kulisaidia, lakini na mhusika ambaye ni waziri. Sasa kipindi hiki utakapokuwa utakaa kwa muda mrefu bila kupata tatizo hili swala, na mimi inawezekana pia tukawapa kazi tena vyombo vyetu vya usalama tena vikaanza kupaka na watu mtaani, kwa sababu watu wengi wamejikita katika kazi hii. Sasa kuna vijana wengi ambao labda wengi si waaminifu. Sasa kwa tutatumia nguvu nyingi, kwa hiyo tungeomba mheshimiwa, kwa hili kama inawezekana, utupe njia ya mapema kwenda kumuona waziri ili tujue utatuzi watu waendelee na kazi zao.
Mimi ni washauri, mna uwezo kabisa wa kuamua kuunganisha nguvu zenu mkaanzisha hata ushirika, badala ya kuwa mmoja mmoja kukusanya hiki kidogo kidogo, bora hata mtengeneze ushirika ili mqualify kufika kwenye status fulani ya leseni. Halafu mtu akinunua kilo zake 3 au 10 au 20, badala ya kukaa nazo kwenye kioski chake apeleke kwenye main store ambapo ndo kuna ushirika wenu pale, aende akaandikishe, mimi nimeleta kilo 5 leo, aandikishe na fomu yake ijaze na karatasi yake ijaze, abaki na kumbukumbu yake. Na hicho chombo kikubwa kinakuwa na ile leseni, hiyo leseni kubwa. Halafu na nyinyi wadogo wadogo mnakusanya huko mwe na leseni hizo ndogo ndogo, mtaweza kuwa na biashara ambayo ina utulivu, haina wasiwasi, haina hofu, na biashara yenu itakwenda vizuri. Lakini maombi hayo ambayo mnayaomba hayako chini ya mamlaka ya mkuu wa mkoa. Kwa mujibu wa sheria zetu, yako chini ya taratibu na mamlaka ya Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Waziri, Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira, Mheshimiwa Zungu. Kwa hiyo kama mnadhani kwamba anaweza kuielewa hii huruma mnayoiomba na akaangalia vifungu vyake vinamruhusu, ana uwezo wa kufanya maamuzi. Sisi ni viongozi na ndio tumepewa dhamana hiyo. Lakini upande wa future biashara yenu, ni vizuri kabla mjaendelea na hii biashara, teueni wachache kwanza, muorodheshane, mjue nani ambaye anafanya biashara kubwa na nani anafanya biashara ndogo, na hiyo ndogo inaishia tani ngapi kwa mwezi au kwa mwaka mzima. Halafu mseme hawa wana qualify kuwa na biashara za leseni ndogo ndogo na huyu ana qualify kuwa na leseni kubwa. Kama mkikosa mtu wa leseni kubwa hana uwezo kutengeneza leseni moja kubwa, bora msajili kama ushirika, Ili wadogo wadogo mwe na leseni, alafu mnapeleka kwenye ushirika wenu kama sehemu ya collection center na ina leseni yake ya ukusanyaji, halafu mwe na leseni ya usafirishaji, then mtakuwa mnafanya hiyo biashara. Hata kama mkiondoa leseni ya usafirishaji mkawa na leseni ya correction na mkatumia zile leseni zenu ndogo ndogo, maana yake mtakuwa mnaenda kwenye soko bila shida yoyote.